Kiungo mshambuliaji wa Simba Mzambia Clatous Chama amesema anafurahia kufunga bao muhimu ambalo limewapandisha katika nafasi ya pili katika kundi C ya ligi ya mabingwa Afrika. Simba juzi ilipata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Vipers katika mchezo wa michuano hiyo uliopigwa kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Chama alifunga bao hilo dakika ya 45 baada ya kumgaragaza beki wa Vipers kisha kupiga shuti lililompita tobo kipa akitumia pasi ya Moses Phiri. Baada ya ushindi huo, Simba imefikisha pointi 6 huku Raja Casablanca wakiongoza kundi hilo wakiwa na pointi 12, Horoya wanazo 4 na Vipers wana pointi 1. Chama amesema anajisikia furaha, bao lake hilo limewasogeza juu katika msimamo wa kundi ambalo ni gumu kutokana na ushindani uliopo. Chama amesema ushindi huo umerejesha matumaini makubwa ya kufuzu hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika msimu huu. Nyota huyo mzee wa Locomotive ameongeza kwa kusema kuwa wanajipanga kuhakikisha wanacheza mchezo ujao dhidi ya Horoya utakaochezwa Machi 18 mwaka huu uwanja wa Mkapa. Katika mchezo dhidi ya Vipers tuliingia uwanjani kwa lengo moja pekee la kupata pointi 3 ili tujiweke kwenye nafasi nzuri katika msimamo wa kundi letu ambalo lina ushindani mkubwa. Tunashukuru kwa pointi hizo ambazo tumezipata. Nimefurahi hizo pointi zimetokana na bao langu ambalo nimefunga. Bado tuna kibarua gumu cha kuhakikisha tunafuzu hatua ya robo finali, kwani ili tufuzu lazima tuwafunge Horoya watakapokuja hapa kwenye uwanja wa Mkapa. Ni nukuu ya Chama.